Kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Tunaendelea na Surati al-Fatiha tafsiri, na jana kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu tuliona sirata alladhina an'amta alaihim walillahi alhamdu, ndiyo darasa iliyokuwa ikizungumzwa hapa kwamba wale ambao walioneemeshwa walikuwa ni watu gani? Ni hao wenye muraqaba na pia wenye almushahada, na mushahada ukawapeleka kwenye muraqaba, muraqaba ukawafanya akawa ni alarifuna billah. Tuliona jana kwenye sirata alladhina an'amta alaihim kwamba hao an'amta alaihim ni akina nani? Lakini leo kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu tumuomba tuwafikishe tuisome ghairul maghdubi alaihim, wasiokuwa wale wenye kughadhibikiwa. Sasa hapa kuna maneno mawili ni tofauti hapa. Kuna ghairul maghdubi alaihim, ulifanya ni neno la kwanza, wenye kughadhibikiwa, lakini pia hili neno almaghdub alaihim, wasiokuwa wenye kughadhibikiwa, lakini almaghdubun alaihim, wenye kughadhibikiwa pia. Sasa hapa nimeona tuweke kituo kwenye almaghdub alaihim, wenye kughadhibikiwa, na kughadhibikiwa ni kukasirikiwa. Sasa jambo muhimu la kujiuliza, kukasirikiwa hawa, ukisoma Surati al-Fatiha ukimwambia Mwenyezi Mungu ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia wale ambao umewaneemesha, ghairul maghdubi alaihim, wasiokuwa wale wenye kughadhibikiwa. Kuna swali muhimu hapo la kujiuliza, hawa wanaoghadhibikiwa, waliokasirikiwa, maana yake wanakasirikiwa na nani? Wasiokasirikiwa na nani? Bila shaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukisema wanaokasirikiwa na Mwenyezi Mungu, pia utajiuliza swali, kwani hasira ni nini mpaka Mwenyezi Mungu naye aingie katika kundi la ambao wanaokasirika? Hapo lazima izalishe swali, ndivyo sivyo? Hasira ni nini mpaka Mwenyezi Mungu aingie katika kundi la wanaokasirika? Na ukipata hivyo pia utapata swali kwamba kama hasira ni hivyo, hasira ni nini kwenye dhati ya Mwenyezi Mungu? Kiambia Mungu amekasirika, maana yake ndio nini? Ili upate mafahimu ya kutosha kuhusiana na ghairul maghdubi alaihim, wasiokuwa wale wenye kughadhibikiwa. Hasira, tuanze na inavyotokana. Kwa mujibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hasira asili yake ni ash-shaytan. Ipo hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema innal ghadhaba minash-shaytan, hakika hasira inatokana na nani? Na shaytan.
Sasa kama hasira inatokana na shetani, tuisome sura ya 7 aya 150 tuone. Nabillahi Musa alayhi salam, yakumbukwa alikwenda miqati, yani zile siku 40. Hakuwa na watu wake kwa muda wa siku 40, lakini kipindi alichoacha watu wake siku 40 tu, aliporudi alikuta watu wanaabudu ng'ombe, wanaabudu ng'ombe. Sasa Qur'ani inaeleza kule kurejea kwa Nabillahi Musa alayhi salam, anasema walamma rajaa Musa ila qaumihi, walamma rajaa Musa ila qaumihi qala bi'sama khalaftumuni min ba'd. Aliporejea, walamma rajaa Musa ila qaumihi ghadibana asifan. Hapo aliporejea Musa kwa watu wake hali ya kuwa ni mwenye hasira na mwenye huzuni kubwa. Qala, alisema bi'sama khalaftumuni min ba'di, ni jambo baya sana nyinyi mlio ni khalifu baada yangu, yani baada ya mimi kuondoka. Aajiltum, kwa maana hivi mmemfanya ndama, mmemgeuza ndama kuwa Mungu mkamwabudu. Fa akhadha birasi akhihi yajuruhu ilayhi, hapo ndio hasira unapoiona. Akakamata kichwa cha ndugu yake ambaye ni nani? Haruna, akawa anavuta kwa nguvu kwake, akasema qala ibna umma, akasema ewe mtoto wa mama yangu, inna qaumi istadhafuni, hakika watu wamefanyaje? Wameninyongesha sana. Wakada yaktulunani, wakadu yaktulunani, na wamekaribia kuniua. Fala tushmitu bi al-a'daa, kwamba namuomba sasa Mwenyezi Mungu kwamba usiwafurahishe maadui zangu, usiwape kicheko cha furaha maadui zangu, wala usinijalie katika waliodhulumu. Hapa kuna mambo ya kuona. Jambo la kwanza, ikiwa hasira inatokana na sheitani, ili tupate ghairi almaghdubi alayhim, nabii wa Mwenyezi Mungu naye anakasirika kwa vipi? Unaweza ukapata swali hilo, si ndivyo? Naye ni sheitani. Mtume sallallahu alayhi wasallam mara nyingi amekasirika Mtume. Je, hasira ile inatokana na sheitani kwa Mtume? Na ghairi almaghdubi alayhim, wasiokuwa wale wenye kughadhibikiwa, kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu. Je, hasira ya Mungu nayo inatokana na sheitani? Na hayo ni maswali ambayo tumuomba Mwenyezi Mungu tufike mwisho, maana tukikata katikati itakuwa tumeshaleta mushkili kubwa. Ni kwamba ukiona kuna hasira za aina mbili. Hasira kwanza ni maumbile, katika maumbile ya mwanadamu. Nadhani madaktari ndio wanaotuambia kwamba katika ubongo wa mwanadamu kuna sehemu mbili, kuna strategy center na kuna limbic system au emotional center. Hasira huwa ikatokea kwenye hiyo limbic system, sehemu inaitwa amygdala. Sasa mahala hapo ni maumbile ambao kaumbiwa binadamu, kaumbiwa pia mnyama, mnyama naye anakasirika. Sasa sheitani, kwamba hasira inatokana na sheitani, maana yake ni nini? Kwanza Maana yake ni kwamba asili ya hasira ni vitendo vya kisheitani, na mara nyingi vitendo vinavyotia maudhi ni vitendo vya kisheitani, vitendo ambavyo haviendani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata huyu Nabillahi Musa alayhi salamu, yeye kupata hasira, ile hasira ni kweli mina sheitani, imetokana na sheitani. Kwa nini? Kwa sababu watu wake walimwabudu asiyekuwa nani? Asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Sasa kuabudiwa ng'ombe si vitendo vya kishetani, eh? Kwa hiyo ukisema alghadhabu mina shaitani, hasira inatokana na sheitani, ni kwamba vile vitendo vya kishetani kwa yoyote mara nyingi ndivyo vinavyosababisha hasira. Hapo tuko pamoja. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam walipoamua kumfuata mabwinyenye wa Kiquraish kwamba mtu wao ameiba, kwa hiyo akamtuma Usama bin Zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wa Mtume Usama? Usama alikuwa hibbu ibn hibbi Rasulillah,
Sallallahu alaihi wasallam.
hibbu ibn hibbi Rasulillah, alikuwa kipenzi, mtoto wa kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe alikuwa ni kipenzi sana cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baba yake ambaye ni Zaid bin Thabit, Zaid bin Harith alikuwa pia ni kipenzi sana wa Mtume Muhammad. Wakajua namna gani Mtume anamsikiliza huyu mtoto, kwa sababu Usama alikuwa mtoto mdogo tu, kijana mdogo sana. Wakaona kwamba atakayesikilizwa na Mtume ni nani? Wakaona mchague nani? Usama bin Zaidi. Mtume alipofikishiwa habari za Usama na Usama kwamba wazee wa Kikuraishi, wazee wale wamenituma, kuna kijana wao kaiba, wamenituma ili usipitishe nini hadi adhabu kwa yule kijana aliyefanyaje, aliyeiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka kuwa ni mwenye hasira kubwa sana. Hadithi inasema alibadilika uso ukawa ni mwekundu sana. Akamwambia Usama, lau sariqati Fatimatu bintu Muhammadin laqata'tu yadaha, kwamba wallahi lau sariqat, namwapa Mungu lau angeiba Fatima binti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ningeukata mkono wake. Sasa alaghadhabu minashaitani, hasira inatokana na nini? Shaitani. Ni kwamba hasira inatokana na vitendo na vitu ambavyo sheitani ndo anaovipenda, anaoviridhia, ambavyo viko kinyume na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo manabii wa Mwenyezi Mungu kukasirika, ile halina utata, nadhani kwamba kwa sababu ya vitendo vya kishetani, nadhani hili halina tatizo, si ndivyo limeeleweka? Lakini hapa kwenye ghairil maghdhub almaghdhubi alaihim, wenye kukasirikiwa, hasira ya Mungu maana yake ni nini? Ikiwa nabii, maana manabii wao wana ubinadamu, ndivyo sivyo? Ndani ya mili yao kuna ni watu. Kwa hiyo kama ni watu, akikasirika ni kwa sababu ya hali za kibinadamu. Je, Mungu?
Anaambiwa kwamba ghairil maghdubi alaihim, wasiokuwa wale waliokasirikiwa. Mungu, Mwenyezi Mungu anakasirikaje? Au hii aya maana yake ni nini? Ndio hapo tuko hapo, ili ieleweke vizuri. Kwanza tufahamu kwamba jambo la kwanza huwa maneno yakatumika, maneno huwa yanatumika kulingana na mlengwa na anayeelezwa. Maneno yanaweza yakawa ni makali kulingana na mlengwa yuko vipi. Tuko na pamoja? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia watu waliozidi katika ubaya kama binadamu, kwamba lugha huwa inabadilika maneno kulingana na unayemweleza ni mtu wa aina gani. Mmoja wanazuoni wanasema imetumika almaghdubi alaihim, hasira, kufahamisha kwamba watu wanaozungumzwa ni watu wa aina gani. Tuko pamoja? Ni kwamba ni watu ambao waliobobea katika maasi. Kwa hiyo lugha iliyotumika ni kukasirika Mwenyezi Mungu. Kwa nini itumike lugha hii? Ni ili wewe utakayesoma tafsiri ufahamu kwamba ni jambo gani ambalo mbele ya Mwenyezi Mungu halitakikani kwa kiwango kikubwa. Lakini sio kwamba Mwenyezi Mungu ana hasira kama sisi tunavyokasirika. Na ikishakuwa lugha imetumika hivi, kinachokusudiwa ni matokeo, kwamba mtu akikasirikiwa, yani maana yake inakuwa ni yale matokeo ya hasira, kama kupendwa. Mwenyezi Mungu ukisema anapenda, ina maana Mungu ana hisia kama zetu hizi, anapenda. Mungu ana basi, kama anapenda naye anahuzunika, akifurahi naye ana hisia kama hivi. Hapo utagombana na tauhidi sana. Tunakwenda pamoja? Kwa unapoambiwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekasirika, maana yake ni kwamba ni yale matendo anayoyafanya watu. Hapo inazungumziwa jazaa. Jazaa ya nini? Ya watu watakaomuudhi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapo katika tafsiri ukiangalia Fakhrur Razi kuna msemo ameuweka. Fakhrur Razi ni tafsiri inaitwa Tafsirul Kabir. Anasema ghadhabullahu alaihim yadullu ala kaunihim fa'ilina lilqabaihi biikhtiyarihim, hasira ya Mwenyezi Mungu kwao, yani ile kuwaghadhibikia, kuwakasirikia Mwenyezi Mungu, inatoa dalili ya kuwa kwao kwamba ni watu waliotenda mabaya sana, tena wametenda kwa hiari yao. Wa illa lakana alghadhabu alaihim muadda ila dhulmatin, na kama isingekuwa hivyo ingekuwa kukasirikiwa, hili neno kukasirikiwa lingepelekea, ingekuwa ni wenye kupelekewa hawa wanaoambiwa wamekasirikiwa kwenye dhulma iliyokuwa kubwa, na Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Kwa hiyo hii terminology iliyotumika hapa ni kanuni tu za lugha kuonyesha ubaya wa wale Mwenyezi Mungu anaowazungumza kwamba unatakiwa hao ghairul maghdubi alaihim, kwamba ni watu wabaya kiasi gani. Ikatumika lugha hiyo kuonyesha ubaya, lakini si kama Mungu anakasirika kama sisi. Sio kama hapo imeeleweka. Kama imeeleweka, kama hiyo imeeleweka, sasa tuingie moja kwa moja kwenye ghairil maghdubi alaihim, kwamba hao ni watu gani? Kwamba unapomwomba Mwenyezi Mungu asiokuwa wale wenye kughadhibikiwa. Kughadhibikiwa na nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini wengine wamekwenda mbali wakasema sio kama hao wanaghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu, wanaghadhibikiwa na kila mja mwema wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo yao, wakiwepo mitume, siddiqina, shuhada, as-salihina. Hao wanawaghadhibikia, wanahisi hasira na watu hao. Yuko ambaye kapita namna hiyo. Ama wale wanaosema kwamba amekasirikiwa na Mwenyezi Mungu, haina maana kwamba Mungu anakasirika kama sisi. Maanake ni malipo, kwamba watu watakaofanya hivyo watakuwa na malipo, mfano wa mtu ambaye kama amekasirika anafanyaje kwa yule ambaye kamkasirikia, kwamba hii ni kuonyesha ukubwa wa malipo mabaya atakaolipwa. Ndio maana imetumika neno hasira katika aya hiyo, kama Mwenyezi Mungu, kama Mtume anavyosema, inna Allaha yuhibbu an yara abdan mathalan yaakulu min rizqi yadihi, hakika Mwenyezi Mungu anapenda muone mja anakula kutokana na riziki ya mkono wake. Sasa kupenda kwa Mungu maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe upate picha ya mtu anayekupenda akafanya jambo kwa mtu ambaye anayempenda, kuwa lile jambo atalifanya kwa kiwango cha juu kiasi gani. Ni kuonyesha kwamba watu wanaoambiwa kwamba wamependwa na Mwenyezi Mungu ni kwamba wana malipo makubwa mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Lakini usiweke hisia kwamba Mungu naye anapenda, Mungu naye anakasirika, Mungu naye anafanyaje. Tunakwenda pamoja, isipokuwa Mungu anawalipa watu. Sasa wewe, hii ni kulingana na cognitive level ya nani? Ya mwanafunzi. Na nakumbuka kwenye education kuna neno moja ni zuri, maana ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema subject matter should be correlative with the cognitive level of the pupil, kwamba somo lazima liendane na kiwango cha akili cha yule nani? Mwanafunzi. Sasa sisi wote ummati Muhammad ni wanafunzi wa Qur'an. Qur'ani ni nani? Ni mwongozo wetu, ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo lugha ya Qur'ani kwa mwanafunzi lazima should be correlative with the cognitive level, lazima iendane na nini? Akili ya yule mwanafunzi. Tuko pamoja? Kwa hiyo lugha iliyotumika hapa ghairi almaghdubi alaihim ni wewe kujua kwamba huyu aliyetenda matendo haya ni sawasawa na mtu ambaye kamkasirisha nani? Mwenyezi Mungu. Malipo yake yatakuwaje? Ndo hao ghairi almaghdubi alaihim, wasokuwa wale waliokasirikiwa. Tuko pamoja? Kama hapo kumeng'aa, tuende sehemu nyingine sasa. Tusema hao waliokasirikiwa ni nani? Wanawazuoni katika hili idadi kubwa sana wamesema waliokasirikiwa ni Mayahudi. Na ushahidi ni nini? Ushahidi sura ya 5 aya ya 60. Baadhi yao waliosema, kundi kubwa limesema hivyo kwamba waliokasirikiwa ni Mayahudi. Ushahidi kwamba ni Mayahudi, sura ya 5 aya ya 60. Kwa maana sura ya 5 aya ya 60 ina tafsiri ghairi almaghdubi alaihim, inaitafsiri aya hiyo, inasema qul hal unabbiukum bisharri min dhalika mathuba, sema je, nikupeni habari ya shari kubwa kuliko hiyo kwa malipo mabaya, inda Allah, mathubatan inda Allah, kwa malipo mbele ya Mwenyezi Mungu. Akasema man la'anahu Allahu wa ghadhiba alayhi, yule ambaye amemlaani Mwenyezi Mungu na akamkasirikia Mwenyezi Mungu. Nadhani sasa tuko pamoja kwamba kulaaniwa na Mungu ni kupi, kukasirikiwa ni kupi.
Kulaaniwa maana yake ni kukoseshwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kukasirikiwa ni kupewa adhabu kali sana na Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya kusema hivi akawataja, akasema wajaala minhu, na aliwafanya miongoni mwa hao waliolaaniwa na waliokasirikiwa alqirdata walkhanazir, aliwafanya ni ngedere, ndio nyani na nguruwe. Ni kwamba miongoni mwa hao waliokasirikiwa walifanywa nyani na nini na nguruwe. Sasa waliokasirikiwa ni nani? Ni wale walioikhalifu yaumu sabti. Na sabti, mimi kwa msimamo wangu huwa sisemi sabti Jumamosi, yaumu sabti, kwa sababu kuna yaumu sabti na yaumul ahad. Anyway, ngoja tuseme ni Jumamosi, tuje tukaleta mgogoro wa siku ya Ijumaa. Tuseme hivyo hivyo Jumamosi. Lakini kuna yaumu ahad, ndio watu wanasema Jumapili. Lakini yaumu ahad ni siku ya kwanza Mwenyezi Mungu kuumba kila kitu, na siku ya saba Mwenyezi Mungu kuumba kila kitu ilikuwa nini? Yaumul Jumaa. Maana hizi yaumu ahad moja, ahadi si ndio moja, yaumu ithnaini mbili, sisi ni siku gani? Sisi tatu. Yaumu thulathai tatu, huku nne. Yaumul arbia nne, huku tano. Yaumul khamis tano, huku sita. Yaumul jumaa sita, ndio yaumul jumaa ni sita, huku saba. Soko na pamoja. Kuna yaumu ahad, ahadi ni moja, ithnaini mbili, Ahadi zakiwa kwa utaratibu wetu huu, na huu utaratibu ni Gregorian calendar. Hii ni utaratibu wa Gregorian calendar na Julian calendar. Tuache huko tusije tukaleta mgogoro mkubwa kabisa wa masiku. Lakini yaumu sabti ni siku, mimi sitaki niseme ni siku ya Jumamosi, lakini ukisema yaumu sabti, kama sabti imeitwa sabato kwa sababu ya kufuata hili neno sabti, kwamba sabato, maana sabti imetajwa ndani ya Qur'an sura ya pili ya 65, lakini sidhani kama ndio hii Jumamosi, isipokuwa ya makalenda yalipotengenezwa yameleta shida. Tuache hayo. Sasa ile yaumu sabti ni siku ambayo Mayahudi waliambiwa wasivue, wasifanye shughuli yoyote ya uvuvi, na ndio maana unaona Wasabato wanafuata sana kanuni za Kiyahudi kwamba ile siku waliambiwa wasifanye kazi yoyote, wao wakaenda kutegesha. Hawakufanya kazi kweli, lakini wametegesha mitambo yao nini, nyavu zao, alafu waende wakavue samaki, wanakuja kuwachukua usiku, lakini wametegesha asubuhi, alafu wale wote waliokamatwa kuja kuwachukua usiku. Kwa hiyo sisi siko tukufanya kazi kama Mungu alivyotaka. Naona, lakini waliambiwaje? Kunu qirdata khasiin, geukeni kuwa nani? Kuweni nyani. Hao ndio binadamu waligeuzwa kwa nini? Nyani. Tena nyani hali ya kuwa nyinyi ni mko duni kabisa, nyani ambao wako duni kuliko wote, hali ya kuwa ni wako duni kuliko wote, au hali ya kuwa ni wenye kubadilika kabisa sura zao. Sasa kama sura ya pili aya 65 inasema kwamba Mayahudi waligeuzwa kuwa nyani, na hapa sura ya 5 aya ya 60 Inasema wale waliolaaniwa na waliokasirikiwa na Mwenyezi Mungu ni wale ambao Mungu aliwafanya kuwa nyani. Sasa hapo ukifanya hii connection utapata kwamba ghairil maghdubi alaihim wanaingia kwamba ni nani? Ni Mayahudi, kwamba wasiokuwa wale waliokasirikiwa. Kwa nini wamekasirikiwa? Hawa inaonekana wamefanya maasi makubwa sana, kwa sababu walilaaniwa na Nabii Daudi, walilaaniwa na Nabii Isa, wamelaniwa na kila nabii. Angalia Qur'ani inavyosema, laana Allahu alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa bin Maryama dhalika lima asaw wa kana ya'tadun. Amewalani Mwenyezi Mungu wale ambao wamekufuru katika Bani Israili, amewalani kwa ulimi wa Nabii Daudi alayhi salam, ulimi wa Nabii Isa alayhi salam bin Maryam. Dhalika lima asaw, hiyo ni kutokana na kile walichokifanya katika maasi makubwa. Wakana ya'tadun, na wakawa ni wenye kupetuka mipaka. Na hakuna watu walioelezwa katika Qur'an kwamba wamepetuka mipaka kuliko Mayahudi, ndivyo sivyo? Hawa ndio wale ambao waliwahi kusema kwamba kama kweli huyu Mungu ni Mungu wa kweli, tuletee chakula kutoka mbinguni. Kikaja chakula kilichokutoka mbinguni, mana na salwa. Sasa chakula gani? Kila siku chakula hicho hicho, tuletee kingine. Sasa watu wa namna hii ni lazima watakuwa kwamba ni watu waliobobea katika maasi. Na tazama dalili ya kwamba ghairil maghdubi alaihim, wewe kwamba hawa ni Mayahudi. Tazama ulimwengu tunaoishi, ulimwengu tunaoishi, inasemekana asilimia kubwa kabisa ya maafa katika huu ulimwengu yanatokana na Mayahudi, ni uchochezi wa Mayahudi. Hata zile vita, hata wale Ausi na Khazraj kupigana Waarabu wale wa Madina na Maka wakati ule kabla Mtume hajahamia kwenda Maka, wale walichonganishwa na Mayahudi. Wale ni ndugu kabisa, wale wa baba mmoja. Ausi na Khazraj ni ndugu wa baba mmoja, lakini waligombanishwa na Mayahudi. Kwa nini wagombanishwa na Mayahudi? Moja, ili Mayahudi wauze silaha zao, ndio lengo. Walikuwa na wale ndio wanatengeneza silaha. Sasa ili waziuze kwa Waarabu, inabidi wapiganishe au silaha. Lakini la pili ni kwamba ili wawatawale kwa wepesi ni kuvunja nguvu yao. Na hivi ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa sasa, kwamba uchochezi wa Kiyahudi dhidi ya maafa mbalimbali katika ulimwengu ni jambo ambalo halijifichi, ndivyo sivyo? Kuonyesha kwamba kuna dalili ya kwamba ghairil maghdubi alaihim ni hawa Mayahudi wasiokuwa wale waliokasirikiwa. Ni nani? Ni Mayahudi, kwa sababu wao ndio wapishi wa kila matendo mabaya ndani ya wakati wa Mtume, nje ya wakati wa Mtume, na mpaka inaonekana ulimwengu utakwenda mwisho, hawa Mayahudi ndio hivyo hivyo. Angalia hata Masihi Dajjal. Masihi Dajjali atatokea sehemu za Asbahani, Asbahani huko Iran, maeneo ya huko. Lakini inasemekana wakati huu akitokea, atatokea eneo ambalo ndio lina Mayahudi wengi, na wafuasi wake wakubwa Masihi Dajjal watakuwa Mayahudi na wanawake, kuonyesha kwamba hii ghairil maghdubi alaihim waliotafsiri kwamba ni Mayahudi, kuna dalili zilizokuwa nini, zilizokuwa nyingi kwamba tafsiri yake hapa wasiokuwa wale wenye kukasirikiwa ni Mayahudi. Lakini walillahi alhamdu, mashekhe wamekwenda mbali wakasema Kullu man akhtaa fil a'mali dhahira, kila yule ambaye anayefanya makosa kwa dhahiri, matendo ya wazi wazi kumkosea Mwenyezi Mungu, anaingia katika nini? Ghairil maghdubi alaihim. Kwa hiyo hii ghairil maghdubi alaihim ingekuwa tu inawahusu Mayahudi peke yao, ingekuwa kidogo kuna udhaifu. Udhaifu kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanatenda matendo yanayofanana na Mayahudi au zaidi ya Mayahudi. Kwa nini wasihusishwe na hii aya ghairil maghdubi alaihim? Na Qur'ani huwa haiji kwa hususia, inakuja kwa nini? Umumia. Qur'ani huwa inaenea viumbe wote, sio watu maalum. Kwa hiyo kwa Qur'ani kuenea viumbe wote, sio watu maalum, wale waliosema kwamba ghairil maghdubi alaihim, wasiokuwa wale waliokasirikiwa, hawa inakusanya kila yule ambaye atakayekuwa amebobea katika kuyafanya mabaya, awe ni Yahudi au si Yahudi, akafikia daraja ya kuudhi Mwenyezi Mungu, kufikia daraja tunarudia kule kule, akafikia daraja ya kuwafanyia watu makosa kupita kiasi, huyo ataingia katika hao. Kwa hiyo ghairul maghdubi alaihim ina pande hizo mbili. Wanazuoni wamezungumza katika hizo pande mbili. Nimefanya jitihada tu ya kuja kutoa tafsiri leo, lakini hali sio nzuri ya kiafya. Mwenyezi Mungu atuwafikishe.
Amen.
Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.